Karibu sana mwana michezo hapa kwa Obe Media, tunakutana kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Mireto Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano. Lakini kubwa zaidi ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo hapo jana imeendelea. Young Africans akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam alishusha kichapo cha goli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji. Wakati huo huo wana lambalamba Azam FC wao wakishusha kichapo cha goli 2-0 dhidi ya watoto wa Mbeya, nazungumzia Mbeya City, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Chamazi Complex hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ernest Singano, uko vizuri?
Abubakar. Bana, mimi nashukuru Mungu nipo vizuri kabisa ndugu yangu.
Tuko tunadunda viwanjani Young Africans jana anatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kabisa kabisa. Lete maneno.
Dakika 90 zikakamilika, Young Africans anaondoka na ushindi wa goli 3-0. Lakini kipindi cha kwanza tuliona lawama nyingi kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wakitupia kwa kocha, lakini pia kwa wachezaji, ni kama vile hakucheza vizuri kipindi cha kwanza. Lakini it means kwamba timu yako haikucheza vizuri, basi timu pinzani imecheza vizuri, especially eneo la katikati. Tulimshuhudia Kelvin Nashon pamoja na Najim Musa walivyowazima viungo Young Africans, kina Conte wakashindwa kufua dafu mbele ya mtu kama Nashon pamoja na Najim Musa. Kwenye kipindi cha kwanza approach ya Francis Baraza alifanikiwa.
Yes, kwenye kipindi cha kwanza Pamba Jiji walikuwa na timu bora sana na walistahili kupata bao kwa namna ambavyo, yani kile kipindi cha kwanza kinamalizika dakika 45, basi Pamba Jiji angalau angekuwa hata na mabao mawili.
Ndio.
Walikuwa bora sana uwanjani, walidominate mpira, walitawala mpira katikati kama tunavyozungumzia Kelvin Nashon, angalia Najim Musa, Young Africans katikati kipindi cha kwanza ni kama walipoteana lakini all in all kipindi cha kwanza chote dakika 45 si Young Africans ile ambayo tunaijua. Tazama namna ambavyo hata mimi nilikuwa naiangalia Young Africans kipindi cha kwanza, nilikuwa najiuliza maswali mengi. Hii ndio Yanga ambayo naijua, hii ndio Yanga mwalimu Romain Folz ambayo naijua. Kwa hiyo ni Young Africans ambayo tunasema ilipiga ama ilicheza mpira gimbi, ni mpira ambao haulikuwa ujulikani. Wachezaji, angalia namna ambavyo kulikuwa hakuna chemistry nzuri, wachezaji kulikuwa hamna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo Pamba Jiji kipindi cha kwanza ilikuwa ni timu bora ukilinganisha na Young Africans. Mimi kile kipindi cha kwanza kinatamatika nikasema kwamba hawa Pamba Jiji kitakacho wapotezea huu mchezo ama kitakachowaponza kwenye huu mchezo ni kuwa na wachezaji wazuri kwa Young Africans.
Ndio.
Yaani wachezaji wa Young Africans jana ndio walioamua mechi. Ni kwa nini ambavyo walioamua mechi? Young Africans wana wachezaji wazuri abu, wana quality player wazuri sana. Kwa hiyo hata kama mbinu ya mwalimu ikifeli, basi wachezaji wenyewe wanaweza wakaamua mechi. Ndio kilichotokea jana. Kwa hiyo nimewatazama vizuri Pamba Jiji, wana timu nzuri sana. Na kwangu mimi Pamba Jiji jana walistahili kupata matokeo na walistahili kupata alama yoyote, angalau kama ni alama moja ama ni alama tatu. Lakini mjadala mkubwa umekuwa ni kwa mwalimu Romain Folz. Romain Folz anapaswa kujitathmini. Akumbuke hii sio Pamba Jiji wala Coastal Union. Akumbuke hii ni Young Africans. Kwa hiyo Romain Folz ana maswali mengi sana ya kujiuliza. Unajua Young Africans hivi sasa si matokeo tu, lakini Young Africans hivi sasa ni pamoja na ushindi. Kwa hiyo ajue kabisa Young Africans ilishatoka huko, yani kwamba ili mradi tu tupate alama tatu, hapana. Yani ajue kabisa Young Africans inahitaji kucheza mpira mzuri na inahitaji alama tatu. Kwa hiyo Young Africans wanapaswa kujitathmini na mwalimu Folz anapaswa kujitathmini, lakini mimi naelewa kumbukwe kocha ni mpya, lakini pia huyu si Hamdi Miloud wala si Gamondi wala si Ramovic. Kwa hiyo Young Africans hivi sasa naelewa ni kwa nini wanapitia kwenye hii situation, kwa sababu kumbuka wana mwalimu mpya, kwa hiyo wana wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima iwape tabu, lazima iwape siku namna ambavyo, kumbuke mwalimu Folz anajenga kikosi chake, wachezaji ni wapya kama nilivyozungumzia awali. Kwa hiyo angalia kikosi Young Africans kimekuwa na mabadiliko. Pacome Zouzoua si mchezaji wa kutokea benchi, lakini jana ameingia takriban dakika ya 70, anaanza Edmund John. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo mkanganyiko wa kikosi, kuna hayo mabadiliko ya kikosi. All in all kocha ni mpya bu. Kwa hiyo ni mapema sana kumtupia mwalimu Folz lawama, lakini akumbuke kabisa hii ni Young Africans. Akumbuke kabisa namna ambavyo kuendea Young Africans ama kufundisha timu kubwa kama Young Africans, pressure ipo juu sana. Kwa hiyo anapaswa kujitathmini, huenda hii pressure ikamtoa ama ikamharibu kisaikolojia mwalimu Romain Folz abu.
Nimewafuatilia Young Africans toka mechi ya Simba Sports Club. Kipindi cha kwanza wanakuwa na performance ambayo hairidhishi.
Lakini kipindi cha pili wakirejea, performance unaona kidogo hii inaridhisha. Tulishuhudia hata kwenye mechi ya Simba, hata goli lenyewe walipata kipindi cha pili kwenye dakika ya 50 na kitu hivi. Tukaja ile mechi ya kimataifa Young Africans dhidi ya Wiliete, Young Africans wakiwa ugenini, tulishuhudia kipindi cha pili ndo alionyesha mpira mzuri kuliko kipindi cha kwanza, na hata pia kaongeza idadi ya mabao kipindi cha pili, na pia idadi ya mabao iliyotokana pia na substitution ambazo kocha Folz alizifanya.
Of course.
The same to mechi ya jana dhidi ya Pamba Jiji, kipindi cha kwanza hawakucheza vizuri sana, walishinda goli moja, lakini kipindi cha pili tumeshuhudia wameshinda goli mbili na kupelekea jumla ya ushindi kuwa ni goli 3-0. Lakini hata kipindi cha pili substitution ambazo wamezifanya Mwalimu Folz, unaona kwamba kuna kitu kimeenda kuongezeka kwa upande wa Young Africans. Hii haitakuja kuwa kosi wakiendelea na utaratibu kama huu kwenye mechi kubwa za mbele ambazo labda mechi za kimataifa kubwa watu wanahitaji ushindi, alafu then kuna kipindi unacheza vibaya, labda kipindi cha kwanza unacheza vibaya, kipindi cha pili unacheza vizuri. Haitawaletea shida kwenye mechi kubwa kubwa ambazo zina pressure kubwa.
Unajua Abu, nimeitazama Young Africans ikipata test kama ambao wameipata jana kwenye mchezo wa Pamba Jiji, basi tutakuja kuulizana maswali magumu hapa. Pamba Jiji walionyesha testi nzuri sana kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo umeitaja mchezo kama wa Lion Sport, umeutaja mchezo kama wa Simba, umeutaja mchezo kama wa Wiliete, na jana tumeutazama mchezo dhidi ya Pamba Jiji.
Simba.
Abu, angalia hii michezo minne, kwangu mimi mchezo bora zaidi ni mchezo dhidi ya Pamba Jiji wa jana. Kwa hiyo hata Simba wenyewe hawakuwa bora kama walivyokuwa bora Pamba Jiji kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo Young Africans atapata shida sana ama Mwalimu Folz atapata shida sana anapokutana na timu bora. Yaani anapokutana na timu bora kwenye huu mwenendo ambao tunaenda nao, tutakuja kuambiana kwamba hii ndio Young Africans sasa ya uhalisia ambao tunaujua. Abu, Young Africans hii kwangu mimi bado sijaona testi sahihi ambayo wanakutana nayo na inawapa maswali mengi ya kujiuliza. Jana well Pamba Jiji wamenipa maswali kwamba hii ndio Yanga sasa ambayo naijua. Yaani kile kipindi cha kwanza ndio Yanga ambayo mimi naifahamu kwamba Yanga bado. Yaani tukizungumza kwamba Yanga bado na Yanga imedrop msimu huu, ndipo ambapo tumeamini jana kwenye kile kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi nahitaji aina za mechi kama ya Pamba Jiji ambayo jana wameitoa kwenye kipindi cha kwanza. Nahitaji takriban mechi 3 ama 4 za kumpima Mwalimu Folz. Yaani nikipata zile test ambayo wameonyesha jana Pamba Jiji kwenye kile kipindi cha kwanza, nitasema well, Young Africans sasa wana improve na Young Africans ya Mwalimu Folz sasa imefanyaje, imejipata. Kwa hiyo nikipata hizo test ya Abu nitasema kweli Young Africans wana timu bora, lakini kwa hivi sasa sisubutu kwamba kusema Young Africans wana timu bora. Bado Young Africans wanaendelea kujenga timu, bado Mwalimu Folz hajajipata na Young Africans. Kwa hiyo kadri ligi inavyozidi kwenda bu, na mimi natamani tupate ushindani ambao jana Pamba Jiji wametuonyesha. Tukipata ushindani ndio tutajua kwamba bana Young Africans kuna vitu bado havipo sawa. Kwa hiyo hata Simba nimezungumzia hawakutoa test ambayo ilikuwa bora kwa Young Africans kama walioitoa Pamba Jiji. Kwa hiyo Young Africans abu tutakuja kuzungumza hapa mbele kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri mechi zinavyozidi kuchezwa, tutakuja kuvumbua madudu mengi sana kwa timu kubwa kama Young Africans. Kwa hiyo mimi bado nasema kwamba Young Africans si timu bora. Kama ni timu bora abu, tumeona jana pale. Kwa hiyo Young Africans kinachotokea hivi sasa wanabebwa na wachezaji. Yaani wachezaji wanaiamua mechi, mtu kama Pacome, mtu kama Mohamed Doumbia, lakini si mbinu za kocha. Yaani bado Young Africans na kocha Folz bado hawajapata kwamba huu ndio mfumo ambao tutautumia. Kwa hiyo kwangu mimi nahitaji testi kama ya Pamba Jiji ambao wameitoa jana ndio niweze kutoa majibu kwamba Young Africans ni bora ama si bora. Na kwangu mimi inanipa shaka sana kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kadri mbele tunavyoendelea, Mwalimu Folz atapata testi nzuri sana na namna ambavyo tunaendelea huko mbele Abubakari. Kwa hiyo kwangu mimi nahitaji testi ambayo nimeipata kama jana kwenye mchezo wa Pamba Jiji.
Sawa, nimependa Edmund John kiwango chake pamoja na Mohamed Hussein. Mmoja kati ya combination ambayo nimeona inaivaiva fulani hivi.
Of course.
Mohamed Hussein pamoja na Edmund John. Kwa ufupi sana tukiwaelezea hawa wachezaji wawili kwenye ile mechi ya jana, Edmund pamoja na Mohamed Hussein, ni wazi kwamba wanamwaminisha Mwalimu Folz kwamba kwenye panga pangua yake kikosi cha kwanza asiwakosi hawa wachezaji wawili.
Well, Edmund ana kila kitu abu. Edmund ana nguvu, Edmund ana akili ya mpira. Kwa hiyo kwenye kile kipindi cha kwanza cha jana kwa timu kama Young Africans na wachezaji wa Young Africans, kwangu mimi Ukiniambia nichague man of the match kwenye kile kipindi cha kwanza cha jana kwa timu ya Young Africans, mimi naenda na Edmund John. Edmund John alikuwa na kila kitu jana uwanjani, alikuwa na kasi, alikuwa na kaba, alikuwa anakwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa hilo, kwa mujibu wa swala ambalo umeuliza, well, ana kila sababu Mwalimu Folz, lakini kwangu mimi anapaswa kujitathmini. Kwa mtu kama ukinitajia mtu kama Edmund John, lakini pia na Pacome Zouzoua, ukisema kwamba umkalishe benchi Pacome Zouzoua kila mechi aanze Edmund John, si yanakuwa si matumizi sahihi ya kumtumia mchezaji kama Pacome Zouzoua. Kwa hiyo bado ana kila sababu ya kuendelea kumshawishi Mwalimu Folz kwamba mimi nina kitu na unatakiwa kuniendelea kuniamini, lakini ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa Pacome Zouzoua Abubakar.
Kwa Zimbwe Junior anaitaka namba ile. Jana Boka alikuwa benchi kule. Huenda naye pia akawa anamwambia anampa maswali mwalimu kwenye mechi ya anza na nani.
Yes, anampa maswali, na jana ni mechi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara kwa wananchi Young Africans. Anampa maswali mengi sana ya kujiuliza. Well, angalia mchezaji kama tumemzungumzia kama Shedrack Boka, uwezo wake unafahamika, lakini pia upinzani wa namba baina yake na Zimbwe Junior unajulikana kwamba ni wachezaji wawili wenye uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ameanza vizuri sana Mohamed Zimbwe kwa namna ambavyo mechi yake ya kwanza, lakini pia amefanikiwa kutoa assist. Kwa hiyo Boka Shedrack anapaswa na yeye kufanya kazi ya ziada hata nje ya uwanja, nazungumzia kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu huyu mwalimu bwana anakuambia namna ambavyo utakavyo perform kwenye mazoezi, mimi ndo nitakavyoendelea kukupa namba. Kwa hiyo Boka ana maswali mengi ya kujiuliza. Hata Zimbwe na yeye anajua kabisa nje kuna Shedrack Boka ambaye akiingia ananipa maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa hiyo well ni nafasi ambayo ina ushindani mkubwa sana.
Hii ni Kobe Media, YouTube, Instagram, Facebook, tunapatikana Kobe Media. Mimi Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na Ernest Singano. Bye bye.